Ujasusi wa Urusi sasa uko makini sana. Siku ya Alhamisi, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB imetangaza kwamba imekuwa imezuia mfululizo wa njama za mauaji zilizopangwa na ujasusi wa Ukraine zikiwalenga maafisa wa ngazi za juu wa ulinzi wa Urusi waliohusika katika operesheni ya kijeshi nchini Ukraine pamoja na wanafamilia wao. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi limezuia mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi ambayo yamepangwa na huduma maalum za Kiukraine dhidi ya maafisa wa ngazi za juu wa Wizara ya Ulinzi wa Urusi ambao wamekuwa ni wapiganaji katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, moja kati ya viongozi ambao wameguswa ni wale viongozi wa ngazi za juu wa kijeshi wa Urusi. Kutokana na hatua hizo zilizochukuliwa, raia wanne wa Urusi waliohusika katika maandalizi ya mauaji yaliyotajwa waliwekwa kizuizini, FSB ilisema katika taarifa yake. Zaidi ya hayo, mkazi wa Moscow aliyeajiriwa na huduma maalum za Kiukraine kukusanya taarifa za kijasusi juu ya malengo ametambuliwa, huduma ya usalama ilisema. Hata hivyo, mpango wa ujasusi wa Urusi wakati huu ni kuweza kuhakikisha masuala ya ndani yanatiliwa mkazo zaidi, lakini pili ni kuhakikisha masuala ya nje yanakuwa kipaumbele kwao. Huduma maalum za Ukraine zimefanya uwasilishaji wa vifaa vya bomu kwa Urusi kwa kuvificha katika vifaa vya nyumbani, zana na sehemu za gari, taarifa hiyo ilifichua. Pia ilibainisha kuwa vilipuzi vya kujitengenezea nyumbani na vifaa vya mawasiliano vilitumika katika shughuli za uhalifu vilinaswa kutoka kwa vijana hao ambao waliwekwa chini ya ulinzi. Kifaa cha kulipuka kilichojificha kama kifaa cha kuchaji na sumaku zilizounganishwa nacho kilipaswa kupandwa chini ya gari la huduma ya mtendaji wa ngazi ya juu katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi inayoendeshwa na jamaa wa karibu wa aliyetaka kutekeleza hilo, FSB ilieleza na kuongeza kuwa mlipuko wenyewe ulipangwa kuwekwa mbali na eneo la Ukraine. Kuhusiana na mtumishi mwingine, kitendo cha kigaidi kilipangwa kwa kuhusika kwa raia wawili wa Urusi ambao wanazuiliwa hadi sasa, ambao walipaswa kumletea kifaa cha kujilipua kilichofichwa kama folda ya hati. Kifaa hicho kinapaswa kutolewa kutoka kwa kiongozi ambaye alikuwa katika mkoa wa Moscow ulio kwenye uratibu, ambapo vifaa hivyo vilitolewa pia kwa raia wa Kiukraine anayeishi huko Poland. Kulingana na ukweli uliokusanywa na huduma ya shirikisho la ujasusi wa nchini Urusi, kesi za jinai zimeshafunguliwa. Hata hivyo, wote waliotaka kufanya shughuli hiyo wanashtakiwa kwa kuhusika moja kwa moja katika usafirishaji haramu wa vilipuzi na vifaa vya milipuko, kuandaa vitendo vya kigaidi pamoja na kufanya uhaini mkubwa. Adhabu ya makosa hayo ni pamoja na kifungo cha maisha jela, ilisema taarifa hiyo.